Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi nimeungana pamoja na YouTuber mwenzangu Asha Yummy na tumeandalia mapishi tofauti ya katlesi. Mimi nitafanya katlesi za samaki, naye Asha Yummy ametuandalia upishi wa katlesi za nyama. Na link ya pishi lake hilo zuri nitaweka hapo chini katika description box. Tafadhali na kuomba usikose kwenda kujifundisha aina ya pili ya katlesi. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Nahitaji sana support yenu katika chaneli yangu. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Kwanza kabisa tutaanza na kumchemsha samaki wetu. Basi hapo utaweka maji kikombe kimoja kama hivyo mnavyoona hapo. Pia utafuatilia na kuweka tangawizi na saumu iliyopondwa pamoja kijiko kimoja. Utaweka pilipili manga kijiko kimoja. Chumvi utaweka kiasi chako. Pia utafuatilia na kuweka uzile ama bizari nyembamba kijiko kimoja chakula. Utakamulia samaki wako limau, kwani limau inaipa samaki yako ladha nzuri. Basi na baada ya kumkamulia samaki wako limau, utamuacha apikike mpaka maji yakauke kiasi au mpaka samaki wako awive vizuri. Basi na baada ya samaki wako kukauka maji kiasi kama hivyo, utalizima jiko lako na utawacha samaki wako apoe. Huku samaki wako akiendelea kupoa, tutatayarisha viazi vyetu vya katilesi. Utakata viazi vyako na utavibandika jikoni na uhakikishe kuwa umeviosha vizuri, kisha utaweka chumvi kiasi chako na utavifinika na vitokote mpaka viwive. Basi na baada ya viazi vyako kuiva vizuri, utavimwaga maji, kisha utachukua kitu ambacho utavilainisha viazi vyako. Mie nimetumia glasi, unaweza ukatumia kitu chochote ambacho unakiona kiko sawa katika kuviponda viazi vyako mpaka viwe vilaini. Basi na baada ya kuponda viazi vyako na kuwa vilaini kama hivyo hapo katika video, utafuatilia na kuweka dania au giligilani kiasi. Pia utaweka kitunguu maji kilichokatwakatwa vidogo vidogo kimoja kama hicho hapo katika video. Changanya kila kitu vizuri ili upate mchanganyiko mzuri unaotakikana. Vikamulie viazi vyako limau kiasi, unaweza ukatumia limau ama ndimu. Pia fuatilia na kuweka bizari ya manjano kijiko cha chai. Changanya tena vizuri kwa kutumia glasi yako ama kitu chochote ambacho ulichonacho cha kuchanganyia vizuri viazi vyako. Basi na baada ya kuchanganya vizuri, utafuatilia na kuweka yale maji kidogo yaliyobakia katika samaki wako. Mie nimepima kijiko kimoja chakula. Pia utaweka wale samaki wako, nimewatoa miba ya katikati, na uwe makini sana hapo katika kutoa miba yako. Basi na baada ya kuchanganya viazi vyako vizuri pamoja na samaki wako, utafuatilia na kutengeneza shapes zako. Unaweza ukatengeneza shapes za duara au unaweza ukatengeneza shapes kama hizo hapo zangu katika video. Basi na baada ya kushape katlesi zako zote, utachukua unga wako wa ngano kisha utafuatilia na kuweka katlesi yako moja moja na kuipaka unga wa ngano, kwani katika kupaka unga wa ngano inasaidia katlesi yako isipasuke katika mafuta. Unaweza ukatumia unga wa ngano, unga wa ugali, ama pia unaweza ukatumia unga wa mkate, yani chenga za mkate. Chukua mayai yako mawili, eka katika sahani yako ama kibakuli chako, nyunyizia na chumvi kiasi, kisha choma katlesi zako. Teleka mafuta yako jikoni kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na mafuta yako yakishaanza kupata moto, basi utafuatilia na kuzichoma katlesi zako. Utachukua katlesi moja baada ya moja na kuchovya katika mayai yako na kuziweka katika mafuta. Utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza katlesi zako zote. Yaani katlesi hizi ni tamu na ni tamu sana, na kuomba na wewe ujaribu nyumbani kwako muda huu wa Ramadhani, familia yako itafurahia sana pishi hili la katlesi za samaki. Basi utaendelea na kuzigeuza geuza katlesi zako kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na zikishawiva na kupata kala nzuri kama hiyo, utatoa katlesi zako na utaziandaa katlesi zako na zitakuwa zipo tayari kuliwa. Na utaendelea kuzipika nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza zote. Basi na baada ya kupika katlesi zako kama hivyo, katlesi zako zitakuwa zipo tayari kuliwa. Andaa katlesi zako, unaweza ukatolea kwa chatini ama kwa ukwaju ama kwa sosi yoyote nyingine uipendayo. Hope mumependa pishi langu hili na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha komenti yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na pia usikose kwenda kuangalia video ya mwenzangu Asha Yummy. Link ya pishi lake hilo nitaweka hapo chini katika description box. Asanteni tena na kwaherini.